Na mwanachama wa klabu ya gofu ya Kiambu wamewahimiza Wakenya kuwajali wenzao wakati huu mgumu wa kiuchumi. Aliyekuwa nahodha wa kike katika klabu hiyo Ann Gumba amesema kwamba wameamua kujumuisha jamii katika maadhimisho ya miaka 100 ya klabu ya gofu ya Kiambu. Aidha, wametoa mchango wa viti vya magurudumu katika hospitali ya Kiambu na mchango wa vyakula na bidhaa za nyumbani kwa watoto mayatima wa Dorothy Children's Home eneo la Marurui, kaunti ya Kiambu. Mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya maadhimisho Daktari Nelson Matu akisema kwamba kwa muda mrefu mchezo wa gofu umehusishwa na mabwenyenye wasiojali wasiojiweza katika jamii, swala ambalo wanapania kulivunja kwa kushirikisha jamii kwa yote wanayofanya. Kabla klabu ya gofu ya Kiambu itaadhimisha miaka zaidi ya 100 ya kucheza gofu na kutangamana tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu.
We have brought them foodstuff. We have also brought them firewood as they requested and the things that they wanted us to support them. And going forward, we hope that we can partner with them.
There is need as the members of golf club to come out and support the less fortunate members of the community. So basically this is one of the things that we are doing over here. We are also partnering with other institutions. One of them is Kiambu Hospital.
And yes, there is need for food, and we are touched when the community thinks about us and visitors. Our well-being is managed by our community and well-wishers coming to visit these children. And when Kiambu Golf Clubs visits us and brings us food, this is a touch of heaven. We believe these are angels God has sent.